Bwana vipi? Bwana salama sana. Mimi naitwa Exaudi Mtei na hii ni Msaka Habari TV. Tunakutana hapa kila siku kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo natamani na nyie mvione, natamani na nyie pia kama tunaweza kuzungumza na kujadili. Bwana, leo nimejisikia kuzungumza kidogo kuhusiana na nyota wa Simba. Huyu ni Kibu Denis ambaye kwa muda mwingi sana amekuwa kama mashabiki hawana imani naye kwa 100%, lakini amekuwa akifanya vitu ambavyo sometimes unaweza ukafikiri labda mashabiki wana imani naye, lakini kiuhalisia mashabiki wengi wana imani naye pale tu anapofanya vizuri. Akifanya vibaya wanakuwa ni kama hawamtaki. Bwana, kwenye dunia ya soka la kisasa, kwenye dunia ya soka la sasa ambalo nalitazama duniani kote, nyota wenye uwezo wa Kibu Denis ni wachache. Na nasema ni wachache kwa sababu ana vitu ambavyo wachezaji wengi wa kisasa hawana. Na wachezaji wengi wa kisasa kwa sasa hivi hawana huo uwezo wa kuvifanya anavyofanya Kibu Denis. Kama umefuatilia vizuri, kizazi cha dunia ya sasa ama kizazi cha wachezaji wa aina ya Kibu kinakwenda kupotea. Kizazi cha watu kama kina Dilima, kizazi cha watu kama kina Roberto Carlos, kizazi cha watu kama kina Ronaldinho, wachezaji ambao walikuwa wana uwezo wa kucheza mpira wa kisasa, lakini wana uwezo pia wa kutumia nguvu na miguu yao ikiwa na nguvu, lakini pia wana uwezo wa kufanya pressing za nguvu. Ni wachezaji wachache sana ambao wapo duniani. Kwa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa nini makocha wengi wakija wanatamani kuwa na mtu kama Kibu Denis? Kwa sababu kwanza kuna mechi ambazo zinahitaji nguvu. Kwa Simba ukimtoa Kibu Denis, hakuna mchezaji mwingine ambaye ana uwezo wa kutumia nguvu zake kucheza mpira. Nikiwa na maana ya hakuna mchezaji ambaye ana uwezo wa kuchanganya ufundi na nguvu. Mtazame mtu kama Clatous Chota Chama, akikutana mechi yenye nguvu, watumiaji wa nguvu wengi, anapotea. Mtazame mtu kama sasa hivi kuna watu kama kina Onana wamekuja, wote ni watu ambao watu wa ufundi mwingi, watu wa kupiga, watu wa pasi nyingi, watu wa spidi, lakini likitokea swala la nguvu kwa Simba ni Kibu Denis pekee. Ndio maana kocha kama Robertinho ambaye anatafuta matokeo, ambaye anataka timu yenye nguvu, usahau kuhusu kumpoteza Kibu Denis. Kibu Denis atakusaidia kufunga, Kibu Denis pia atakusaidia. Kwa hiyo ndo hayo. Kibu Denis kwa upande wangu mimi ndio nyota ambaye Simba inamhitaji zaidi. Nyota wengine wanaweza wakatoka, nyota wengine wanaweza wakasajiliwa, lakini kumpata tena mtu kama Kibu Denis, Kibu D, ni ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu kwanza huwezi kupata mchezaji mwenye vitu vitatu: mwenye spidi, mwenye nguvu, nguvu nilikuwa namaanisha nguvu za miguu, nguvu za mwili, lakini pia mwenye uwezo wa kucheza na mpira au kukaa na mpira. Kibu Denis ana vitu vitatu. Kwa hiyo bana, nadhani kwenye uchambuzi wangu kuhusiana na kwa nini makocha wengi wanamkubali Kibu, nadhani hiyo ndio sababu kubwa na haiwezi kubadilika. Au sio bana? Bwana, endelea kufuatilia chambuzi mbalimbali na vitu vingi ambavyo navifanya kwenye channel yangu ya Msaka Habari TV, ipo hapo. Ukienda kwenye video za nyuma kuna video nyingi, kuna uchambuzi pia kuhusiana na masuala ya wachezaji wapya waliokuja na mambo mengi ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Exaudi Mtei, kwaheri.